Habib Muhsin Said Ali Badawi pamoja na Al-Habib Said Ahmad Mansab Al-Ahdal. Kisha tutasomewa mlango wa kwanza na mwalimu wetu shekhe letu Fadilatul Ustadh Talib. Kisha tutasomewa mlango wa pili na Ustadh Ali Masud. Kisha kutakuwa na kasida Taj al-Arus ya Rabbi salli ala al-Mukhtar. Kisha mlango wa nne tutasomewa na Muhammad Mashhur. Kisha itakuwa ni makamu. Kisha tutapewa maneno mazuri yanayofungamana na sherehe yetu hii. Atakaye kutoa kalima ni Said Abdul Latif Albidh. Kisha khutba ya nikah ataisoma Sheikh Muhammad Awadh, na kufungishwa ndoa na Al-Habib Muhsin pamoja na Ustadh Khattab, na dua itasomwa na Ustadh Ahmad Mansab. Kisha itakuwa ni kalimatu shukri ambayo kwamba kitatolewa na Said Jafar Asagaf. Kisha tutamaliziwa na kasida na huku uandazi ukiendelea. Hii ndio barnamiji yetu. Inshallah tufunguliwe kwa Fatiha, tuendelee na hafla yetu.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
في حب سيدنا محمد
نور لبدر الهدى متمم، قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم. يا محمد ربي صل عليه وسلم.
ما لحبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم، شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيأ.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
ما لحبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم، شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيأ.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
في الحشر شافعنا محمد نور الخلائق من جهنم، ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد معظم.
يا رب
ربي صلاة زندك محمد آل زويننا سلام، صلاة زمشكي محمد na masahaba wake kiramu.
رب صل على محمد، يا رب صل.
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما ناله أولاه.
وأثني بحمد موارده سائغة هنيا، ممتطيا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم أوليا، المتنقل في الغرر الكريمة والجبال. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص الإترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وقطا. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف قد انتحى المسامع بحلا. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
يا رب صل على مختار تاج العروس وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس.
يا رب صل على مختار تاج العروس
وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس. رسولنا أنسنا مأمولنا كلنا بذكره عندنا ترتاح كل النفوس. يا رب صل
على مختار تاج العروس
وآله والصحاب،
ترتاح كل النفوس.
قد حثنا بالنكاح لكون في صلاة ومحاه انشراح، ترتاح كل النفوس. يا رب صل على
مختار تاج العروس
وآله
والصحاب، ترتاح كل النفوس.
وإنما بالزواج حفظا من الاعوجاج، فضلا عن الابتهاج، ترتاح كل النفوس. تنكحوا تكثروا إني سأفتخر، تنكحوا تكثروا إني سأفتخر. يا أمتي بادروا، ترتاح كل النفوس.
يا رب صل على مختار تاج العروس وآله والصحاب، ترتاح كل النفوس.
تنكحوا تكثروا إني سأفتخر، يا أمتي بادروا ترتاح كل النفوس. يا ربي صل على المختار تاج العروس
وآله والصحاب ترتاح كل النفوس.
Ewe Mola mswalie salamu zimshukie, yalipotimu kamili mimba miezi miwili, wasahihi ya kauli maneno yalopokea, alifunga safari babake Bashiri akanenda Munawari Madina mui wa wema, kaketi mwezi kamili Abdillah ilhali kawazuru wake khali wa Bani Najjaria, maradhi yakamshika mwezi mzima hakika, asione kuwafika ila ajali kukoma. Yalipotimu wani miezi tisa yakini hunena lazuni kwa nyezi za kuandamia, zikakurubia zama za kuzaa watumwa mwema, mkuza dunia ndima kazi katua karima. Usiku wenye amani walikia paziani, mabanati wa peponi Mariamu na Asia, ukamshika utungu kaza watumwa wa Mungu, zikafunguka na mbingu ikang'ara nuru njema.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Imefunuka Mtumi wetu hakika ni mwezi usio shaka, mbinguni unawirika. Mtumwa wetu mtukufu ndiye wala ongofu, kwa kondosha upotofu Mola wetu memuweka. Sallallahu ala Muhammad, salatullahi alayhi wasallam. Turahamu ya Rahima kwa jamii ya mema. Salatullahi na dhambi twalozituma ziwe ni za kufutika.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamaa alilahu qulubahum bimahabbatin faghada alwisalu binurihi mutaattira hunna libasun wa antum asrarun lahunna wa bihi tasiru alarwahu nuran wa akbara. Alhamdulillah alladhi allafa baina alqulub wa rabata baina alarwahi biribat almawaddati warahma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam alqail ittaqullaha fi an-nisa innama an-nisa'u shaqa'iqu ar-rijal ma akramahunna illa karim wala ahanahunna illa la'im. Wa ba'd. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyetufundisha katika mafundisho yake na akastajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na mafundisho yake, akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahabba fitrati falyastanna bisunnati wa inna min sunnati an-nikah, mwenye kupenda mwenendo wangu basi afuate mwenendo wangu ambao kwamba ni sunna yangu, na moja katika sunnati yangu ni an-nikah. Na hapa ikhwatal iman, kuna funzo lilokuwa kubwa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikawa amehusisha na amesisitiza katika jambo la an-nikah? Si kuwa alikuwa ni kukidhi matamanio yake tu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama akatubainishia zaidi katika hadithi nyingine, akatuambia hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah. Ikawa wanawake katika kuoneshwa mapenzi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kupenda wanawake, na katika jambo la kuoa ni wasila, ni ndia yenye kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutusaidia sisi bin Adam ili kuweza kuisimamisha ibada ya kisawasawa kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine akasema, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad waqa'a fi shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri albaq. Mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemruzuku mtu akapata mwanamke aliyokuwa saliha, basi huyo amepata nusu ya dini yake. Amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu ingine ya dini, kwa sababu yule mwanamke ni aunan lahu, ni msaidizi kwa yule mtu katika mambo ya maisha yake na ibada yake na kuleta utulivu katika maisha na nyumba yake, kama alivyoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na akaijalia katika hili jambo la nikah kwa sifa aloisifu katika Qur'ani kwa aya mzuri aloanza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia wa min ayatihi. Kuna vitu vingi Mwenyezi Mungu amezizungumza kuhusu hii dunia na katika ayati zake kuhusu jua na kamar na kuhusu, na akatuambia kuwa kuziumba mbingu na ardhi ni kazi na ni vigumu zaidi kuliko kumuumba huyu binadamu. Lakini lilipokuja katika jambo la kuoa, akatanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la asakina, la utulivu, la ambalo kwamba ndiyo ghaya kabla wasila uliokuwa umefuata baada yake, nao ni wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Alipoabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwa jambo la mawaddatan wa rahma, akajalia mawadda ni aina ya mahaba katika vigawanyo vya mahaba viliokuwa vingi, kutoka katika mahaba katika maratibul ishq na maratibul alwud almawadda. Na ukieja katika taarifi almawadda utaona ni kuwa alhubbul khalis, ni kumpenda mtu kwa kila ikhlas, watalattuf, na kuwa mpole katika jambo la almawadda. Ikawa almawadda yapatikana wakati wa raha, warahma ipatikane wakati wa shida, ili kuwa nyinyi binadamu ni kama alivyowasifu Mwenyezi Mungu, wewe mume na mke, uwe ni hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wewe iwe ni vazi, mkasifiwa baina mume na mke kuwa ni vazi kwa mke wako na mke wako ni vazi kwako wewe ni mume, bimaana kuwa wewe mwanamume ni mtu ulokamilika, lakini kipande kilichokupungua katika mwili wako ama katika maisha yako ni hiki kipande cha mwanamke, huwezi kukamilika uwe ni rajul na ipatikane arrujula mpaka iwe itapatikana kipande kama hiki kilichoumbwa kutokamana na wewe mwanamume, kiwe kitarudi kwako na ukiweze kukifanyia muashara uliokuwa mzuri. Na kwa mwanamke kuwa ni kipande kilitokamana na mwanamume, lazima kipande kama kile kiwe kitarudi kinapotakikana ili kipate kukamilika katika ile mutakafulul ijtimaa ya maisha, kuweza kukamilishana kimaisha ili wapate kuishi maisha yaliokuwa mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani ya kuwa ghaya ya huyu binadamu, huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Ikaingia katika ghaya moja ya huyu bwana mwenye kutaka kuoa, baada ya kuwa ni libasun lakum wa antum libasun lahunna, ni moja katika mambo yanayotakikana yapatikane ni kuendeleza hii fitra ya binadamu, nayo ni kuwa baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kuwa sisi khalaqa min alma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra, ikawa muwe mutatoa dhuria waliokuwa wema, na ikawa kupitia wale dhuria ni wenye kushikanisha baina famili mbili kwa njia ya almusahara, kupatikana almusahara, ushemeji baina ya watu wa mume na baina ya watu wa mke, ili huyu bwana harusi ajue masulia yake kiukamilifu katika kwa mke wake, na mke ajue masulia yake kwa ukamilifu kwa mume wake, na wao ndio silatun mausul, na wao ndio sila, ni mafungamano Baina ya wao na watu wao, ili waweze kuzileta familia mbili kama hizi ziwe ni pamoja, ni zenye kushikana na ni ziwe ni zenye kusikizana. Maashara alhadhirin, katika haya mambo ya harusi sote wingi wetu tumeyapitia na sote twaendelea nayo, lakini daima natakana tukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la hili ya harusi alituambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na tukatukua kutokamana kwenu nyinyi. Akatumia dhamiri ya minkum, dhamiri ya alilkhitab almukhatabin, ambao kwamba ni sisi na watakaokuja na walioko katika hili jambo, ikawa ni tofauti mithaq, ahadi kama hii ni ya harusi Mwenyezi Mungu alioitaja. Ulama wakatuambia ndiyo ahadi kubwa iliyotajwa katika Uislamu baada ya uhud zilizotukuliwa za umma waliotangulia na mitume, lakini ikaja kwa wao kwa dhamiri alghaib ya kuwa wa akhadhna minhum. Lakini ilipokuja katika jambo la harusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na tukatukua kutoka kwenu nyinyi, tukawashuhudisha kwenu nyinyi mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa mzito. Kwa hivyo tujue ya kuwa sote tuko katika ahadi iliyokuwa mzito ambayo haitaki matezo ndani yake, kwa sababu lapatikana jambo kubwa ndani yake, nalo si lingine isipokuwa ni silatur rahim, kufunga kizazi, kushikamana kizazi, baina kizazi cha baina ya mume na mke na baina kizazi cha watu wa mume na mke. Na katika mambo ambayo tunayoyaona siku hizi yenye kuchangia zaidi katika kusababisha mambo ya atalaq ni pale wanapoingilia familia ya upande wa mume ama familia ya upande wa mke maisha ya hawa mabwana harusi na bibi harusi wanaofunga nikah ama walioanza kuoana, wakawa wazazi wanaona watoto wao badili ya kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakaitukua ni istithmar, investment ya kuwa lazima wawe watabaki katika toa yao. Naam, birrul walidain iko, wajibat na huquq za watoto kwa wazazi wao ziko, lakini tusisahau wazazi tulozaa na vizazi vitakaokuja, ya kuwa hawa watoto ni amana kwetu sisi. Lazima ikifika wakati wa kuwa wataweza kuoa, tuwaozeshe na tuzitambue huquq zao kwa waki zao, na tusiwe haraka kuwaingilia katika maisha yao. Hizi ni vitabu vao vipia wavifungua, ni juu yao wawe wataziandika, na kwa mabwana harusi na mabibi harusi wasiwe ni wapesi kupeleka mambo yao daima nyumbani, ama mtu kumzungumza mke wake kwa ndugu zake ama kwa wajomba zake ama kwa waami zake. Inapokuwa kuna nikash baina yenu nyinyi, hakikisheni daiman mutaishi maisha ya kuwa hamulali mpaka nikash kama ile iwe itamalizika, na isiwe nikash ya kuwa na suu tafahum, bali iwe nikash ya kutengeza maisha yenu na kuamka siku ya pili na raha, na kila mmoja awe ni aunan, awe ni msaidizi kwa mwenzake katika kukidhi maisha yao ya kila siku. Nyumba kama hizi, maashara almuslimin, jambo lingine linalofanya tuwe tutaona nisbatu talaq iwe juu, nayo ni kukosa kusimamisha mabadi ya Kiislamu katika majumba yetu. Wa mabwana harusi mujue, mwanamke mkiwa utamtukua kwako wewe unapoandaa ile nyumba kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa itabawatu mudara, mnapoandaa nyumba ikawa mzuri, basi yule mwanamke kwako wewe atakuwa ni sakan, atakuwa ni utulivu. Kwa hivyo daima musikubali kuwa wazazi ama familia watakuwa ni wenye haraka na wapesi kuingilia katika maisha yenu, na wazazi wajue hukuku zao kwa watoto, watoto wajue hukuku zao kwa wazazi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, aijalie iwe ni harusi ya baraka, iwe ni harusi ya khairi, awatoe kutoka katika kwao dhurriyatan saliha ambao kwamba taqiru a'yunuhum wa a'yun alhabib sallallahu alayhi wasallama, wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alladhi.
وأشكره وأسترشده وأستهديه وأسأله مسألة الفقراء لدى الغني السخي الطول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متزوج عارف أن عليه القيام بزوجته وعن ذلك مسؤول. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله القائل: تناكحوا تناسلوا فسوف يباهي من الأمم يوم الحشر وفيه الفزع يطول. صلى الله وسلم عليه وعلى آله البارين الذين يصل بهم المخلص إلى مرتجاه غاية الوصول، وعلى أصحابه الراشدين السابقين إلى الإيمان وخير الفعول. صلاة وسلاما أشرفين أكملين ما أنار عقد النكاح وجوه الفروع والأصول. أما بعد، فإن النكاح أصل جميع المصالح ووقاية عن كل القبائح، يعد عند ذوي البصائر هو اللؤلؤ المنثور والفخر المشهور. فاعتبر أيها الذكي العاقل أن رب العزة سبحانه وتعالى علم عباده أحكام هذا الشأن ترغيبا لهم، ويسر لهم شروطه لئلا يتعسر وقعه عليهم. وكذلك كرر نبي الهدى حوله أحاديثا كثيرة تبيانا وتعليما وحثا لنا وللآخرين. فمن النصوص القرآنية قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ومن الأحاديث قوله عليه الصلاة والسلام: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أيسر، فإن ذهبت تقيمه كسرت، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تناسلوا فإني مباهٍ بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها سرته، وإن أقسم عليها برته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. وقال مخاطبا بالشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن ترضون خلقه ودينه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. وقال: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، فليتق الله في الشطر الباقي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Khalifa bin Sayyid Muhdhwar Khalifa An-Nadhir. Khalifa bin Sayyid Muhdhwar Khalifa, nitakuoza pale itakapos sharia, mkioana muoane kwa wema na mkitokana mtokane kwa. Khalifa bin Sayyid Muhdhwar Khalifa An-Nadhir, nimekuoza Kulthum bin Sayyid Jaafar Sayyid Alwi Sagaf kwa mahari mliosikizana.
Naam,
Khalifa bin Sayyid Muhdhwar Khalifa, يزوجك على ما أمر الله تعالى من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك كلثوم بن سيد جعفر بن علوي سقاف بما متفقا.
نعم، قبلت تزويجها ونكاحها كما تفضلت.
زوجتك على ما أمر الله به بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. عربان بن سيد عيدروس البيلي، زوجتك وأنكحتك طيبة بنت سيد علوي سيد جعفر بن علوي السقاف نكاح متفق.
يا محمد بن سيد مختار بن سيد خليفة النظير، أزوجك على ما أمر الله بإمساك معروف وتسريح بإحسان.
نعم.
يا محمد بن سيد مختار بن خليفة النظير، زوجتك وأنكحتك رقية بنت مولانا سيد محمد بن سيد أبو بكر النظير
Nimeamrishwa nitoe kalima shukri, lakini kabla sijatoa kalima shukri, leo tuna masikitiko, tumefiliwa na ndugu yetu maarufu Otherwise, Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah yeye na kila Muislamu aliyofariki wakati huu. La pili, Mwenyezi Mungu atupe ushindi wa kuishinda dhulma ulimwenguni. Hatuiombei nchi fulani wala nchi fulani, dhulma Mwenyezi Mungu aishinde ulimwenguni. La pili, la tatu, la mwisho, wasia ameambiwa pia nigusie kidogo kwa mabwana harusi. Mwanzo tuna masikitiko kwamba baba zao baadhi yao, Bwana Martha baba yake yuko hapa na tulikuwa tumeagana kwa pamoja, lakini amenikimbia yeye ameketi nyuma. Lakini hawa wawili Bwana Khalifa na Bwana Muhammad Ba Hassan, wao baba yao ameweka salama. Hii shukrani nitakayokuitoa pia kutoka kwake Said Mukhtar bin Said Khalifa bin Said Abubakar, anena kwamba uko na nyinyi kiroho, lakini kuna mambo fulani alifanya asiye. Asante, jazakallahu khair. Na huyo rafiki yangu nafikiri hamuoni pahala, lakini kwenye jambo langu hakosi, akikosa tutamchukulia hatua inshallah taala. Barakallahu fiik, jazakallahu khair. Na mabwana harusi watatu, kuwani na dini, kuwa na dini ya Kiislamu, musiwe na usasa. Nataka kuambia na wengine pia kwamba mawaekwa na mwingine kama una akili atakuya. Mabwana harusi hawa watatu na mlioko nyuma, nyumba zenu za elimu, nyumba zenu za dini, nyumba zenu za adabu. Hawa wake tuko hapa ni wake wamelelewa malezi ya kidini ya Kiislamu. Hawa wake tuko hapa wote watatu ni wake wamelelewa dini ya Kiislamu. Tena si malezi yangu mimi au wamefanana na mimi, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, amewaruzuku. Sitaki kuchelewesha, lakini inshallah mwenye kwenye Nairobi atakuja. Twawashukuru wote waliokuja hapa kwenye nikaha yetu ambayo imeshirikisha makabila zaidi ya 10. Hatuna haja ya kuyataja hili na hili na hili, lakini twawashukuru na twawaomba mtuombee dua ndoa hizi kuanzia ya leo na zitakazokuja mbele, inshallah taala ziwe ni picha nzuri. Tuweni na dini katika ndoa, tusiweni na usasa. Waliishi wenye kuishi kwa sababu ya kushika dini, sio kwa sababu ya kushika uzungu, si kwa sababu ya kushika uzungu. Anayeshika uzungu, anayeshika uwio, wallahi atapata hasara, atapata hasara tena sana. Jazakallahu khairan. Sawa, itabidi niongeze wakati kwa sababu ya
Wangu Maulana tutaanza na yeye
hizo nyingi
lakini twawashukuru waliotoka Nairobi, ndugu zetu waliotoka Nairobi wamefunga safari jana usiku kwa sababu ya hii nikaha tu, kwa sababu ya
ya hii ndoa peke yake walitoka Nairobi na walitoka kwenye maji, tanda kwenye maji mwanzo, walitoka kwenye maji na waliotoka Mombasa, Malindi, inshallah taala, na Waalamu pia, Wasini pia kwenye maji kwenye Nairobi, Shanga, inshallah nyote tunawashukuru. Ni amri imeamrishwa ninene hii haya, si kwa sababu ya mimi. La pili ya mwisho ni kwamba wallahi
Mwenyezi Mungu atawalipa kheri, mumetusharifisha na Mwenyezi Mungu
tutasharifisha, mmetufanyia yambo ambayo hatuelewi tutawalipa lini, lakini tutawalipa vipi?
mumetusharifisha, Mwenyezi Mungu atawasharifisha, mumetufanyia.
Mwenyezi Mungu inshallah taala atawalipa nyote. Kila mmoja ana mchango wake, kila mmoja ana jambo lake ambalo amelifanya, lakini mwaombwa hatujamaliza hafla. Mimi nimeambiwa nitangulize shukrani, lakini shukrani hizi si kutoka. Kuna uandazi inshallah tunaendelea kwa polepole, na huku kasida yaendelea, na mwisho tutapata dua kwa Sheikh.